Yesu asifiwe, my fans wherever you are. Natumaini umeamka salama na mkono wa Bwana. Nimekuja tena kukushukuru na kusema ni asante kwa vile Bwana ametuwezesha tukaonana tena. Huu ni mwezi wa pili 2024, bado Mungu yu pamoja nasi. Mungu ametutia nguvu na ametuongoza na katika kila hali. Kwanza tumshukuru Mungu kwa hiyo, kwa kuwa kuna wale walipoteza wapendwa wao, kuna wale wanaenda kupumzisha wapendwa wao siku ya leo. Kwanza Mungu wahifadhi na watie nguvu katika hiyo jangwa mnapitia. Mungu ulikuwa na sababu labda mpitie hiyo jangwa, lakini haikuwa kupenda kwangu mpitie hiyo jangwa. Kwanza poleni sana kwa wale mnaenda kupumzisha wapendwa wao siku ya leo, na kuna wale waliachwa na wapendwa wao, na kuna wale wagonjwa wako mahali. Kwanza tunaombea Mungu akaweze kuwaponya. Siku ya leo nimekuja na maandiko kidogo ambayo inatoka Zaburi 127 verse 1. Maandiko Daudi anasema, Bwana asipojenga nyumba, waijengao hufanya kazi ya bure. Bwana asipojenga nyumba, waijengao hufanya kazi ya bure. Bwana asipoulinda mji, ulindaye ukesha kazi ya bure. Hayo ni maandiko ya Daudi alikuwa anaandika. Hiyo ni Zaburi 127 verse 1. Bwana asipoujenga mji, waujengao hufanya kazi ya bure. Yaani kumaanisha kila kitu ambao unaanza muhusishe Mungu ndani, kwa kuwa sisi hatuwezi bila neema yake Mungu. Sisi hatuwezi bila mkono wa Mungu. Kwa kuwa chochote unapoanzisha, kama ni relationship, kama ni kazi yako, kama unaamka ukielekea kazini, hata ukisoma verse 2, hiyo 127 verse 2 inasema mnaamka mapema na kuchelewa kulala, bali mnafanya kazi ya bure. Unasikia? Kila jambo lolote unayoenda kuifanya, kumbuka kuhifadhi mbele ya Mungu, na Mungu atasikiza hiyo jambo lako na atakutendea. Labda kuna jambo umejaribu kung'ang'ana, ukaona hiyo haiwezekani. Cha muhimu, hiyo ni maandiko imekuambia, Bwana asipojenga nyumba, waijengao hufanya kazi ya bure. Kumaanisha kila kitu chochote unapoanza, mweke Mungu mbele na chochote mambo itaenda fresh. Nilikwambia katika hii dunia tupo, majaribu ni lazima. Usi accept majaribu iende wanyama, kwa kuwa maandiko yenyewe ishatuambia duniani mnayo dhiki, mujitie moyo kwa kuwa mimi nimeushinda ulimwengu. Wakati unaona majaribu yanakuja yakiwa mengi, jua kuna ile jambo Mungu anaendelea kukuandaa kwa hiyo kesho, kwa kuwa watu wanahitaji uwatie nguvu. Labda kwa unaweza pata mwenzako anapitia hiyo hali ambayo ulipitia, ili wewe ukakue ukamtie nguvu kwa hiyo jambo. So usijali majaribu yakija. Unaweza kuwa pale hamuelewani katika ndoa yako, hamuelewani pale kazini na bosi wako, hiyo hiyo jambo lote, kwa maana Mungu anasema mnayo duniani. Aya, mkisoma bado Petro 5 verse 10 inasema kuteswa ni kwa muda kidogo, bali yeye atatuchukua na atudhibiti na atutie nguvu. Mpendo, uko pale umepitia hiyo hali ambayo imekuwa tu ikikupea pressure ya kuja kukuambia utulie. Mpe Mungu hizo haja zako zote ambazo zimekuishi tu kukula akili. Cha muhimu usibebe watu na kifua. Cha muhimu jifunze kusamea watu na kuwapa neno la Mungu, kwa kuwa Mungu ndiye uzima, ndiye nini. Ndio maana ukisoma Efeso 6 verse 9 hapo inasema, vaeni silaha zote ili muweze kupinga ila za shetani. Silaha ni kama maombi, kuhimiza watu, kwa kuwa watu, kuna mtu anatamani kuwa mahali ulipo. Jamani, kuna mtu anatamani kuwa mahali ulipo. Kwanza mshukuru Mungu kwa hapo mahali ulipo. Hapo mahali Mungu amekufikisha, kwanza mshukuru Mungu. Nakuja kukuambia hiyo jambo unaona ni mzito, Mungu yupo na anajua kwa nini unayopitia, kwa nini upitie hiyo jangwa. Mwezi ni wa pili. Kuna mtu mahali alikuwa ako pale hospitalini, alilala last year December hapo hospitalini na bado sahi anaugua, na wewe Mungu amekuamsha ukiwa mzima.
Mshukuru Mungu. Kuna mtu ako hiyo hali tu huko tu, mshukuru Mungu. Kwa hiyo hali umeamka tu ukiwa mzima, mshukuru Mungu, my brother and my sister. Ingekuwa ni uwezo wa binadamu saa hiyo ungekuwa, lakini Mungu amekuwezesha ukaamka ukiwa mzima, bado uko mzima, hujamlipa chochote. Ile neno tumekuja kukuambia, chochote unapoanzisha muulize Mungu kwanza, akujulishe majira na nyakati. Mimi sikuwa na mengi, lakini mahali ulipo enda ukamshukuru tu Mungu kwa hiyo kidogo, hiyo kidogo amekupa. Kuna mama mahali pale mtoto wake hajai kanyanga shule, amekosa financials. Kuna mwingine pale hana kazi, wewe uko na kazi bado unasema mashida ni mengi. Shukuru kwanza Mungu huyo, mtolee Mungu saka zake za fungu la 10. Mahali unashiriki, kumbuka kuombea watumishi, kwa kuwa bado watumishi hupitia hali ngumu. Kwanza nawashukuru sana kwa my fans, naona mnaendelea kufanya kazi mzuri. Mimi sina uwezo wa kuwalipa, bali ni kuwaombea Mungu akazidi kuwafungulia milango. Hiyo jambo umeomba ikafunguke siku ya leo, kwa kuwa haijakuwa rahisi kunisupport katika hiyo mtandao wangu wa YouTube. Kila mahali wowote tu umejaribu kunisupport, Mungu akubariki. Naomba sasa nimalizie na Zaburi 34. Daudi anasema, nilimtafuta Bwana akanijibu na akaniponya na hofu zangu zote. Hiyo ni maandiko ya Daudi 34 verse 4. Daudi anasema, nilimtafuta Bwana akaniponya, nilimtafuta Bwana akanijibu, nilimtafuta Bwana akanijibu na akaniponya na hofu zangu zote. Wherever you are, enda ukatafute Bwana na atakujibu na atakuponya na hofu zako zote. Haijalishi mambo imekuwa mazito aje, ile amana ni kuamini, kama vile Daudi amesema katika Zaburi 34 verse 4, nilimtafuta Bwana akanijibu na akaniponya kwa hofu zangu zote. Mahali ulipo, nimekuombea hiyo jambo ambao unapitia, Mungu aende akakusaidia na ukaweze kuishinda hizo ila za shetani. So Mungu akakubariki na kuinue na kufungulia hiyo njia unaona ni mzito. In the name of Jesus Christ. Mungu akakulinde na ukuwe na weekend njema, na kesho uende ukamshukuru Mungu na akakukumbuke tuna hiyo hitaji mko nao. Wale mliweza kuachwa na wapendwa wenu, poleni sana. Mungu akazidi kuwatia nguvu katika jina la Yesu Kristo. Mubarikiwe na mzidi kusubscribe. Shalom.